Misitu yetu nayo itutunze, hiyo ni kauli mbiu ya Tanzania.
Ni wanakijiji kutoka kijiji cha Kisangi, tunawakilisha wanajamii wa Kisangi Kimbalambala. Mbele yenu tunawaletea filamu shirikishi ijulikanayo kama ni Sauti ya Jamii inayohusu matumizi ya rasilimali ya kijiji. Tunatoa rai yetu, jamii ipewe kipaumbele kutumia rasilimali zinazowazunguka. Pia asilimia ya mapato ya kutoka katika misitu ya wazi iongezeke kutoka asilimia 10 mpaka asilimia 40. Kisangi hoye!
Oye.
Waheshimiwa jamii, kwa majina naitwa Saidi Chamatwa, ni afisa misitu wa wilaya yetu. Tupo hapa kwa ajili ya kuelimishana juu ya usimamizi wa misitu pamoja na mazingira kwa ujumla. Ndugu zangu, mazingira ni kitu ambacho kinatusaidia sisi wenyewe na misitu ni rafiki wa jamii kwa ujumla. Kama tutayalinda na tukayatunza, naamini kabisa kutakuwa na faida kubwa kabisa ambayo itakwenda moja kwa moja kwa jamii. Hilo ndo lengo letu ambalo limenijisha hapa kwa ajili ya kufikisha ujumbe huo. Tunaelewana?
Tumeelewa.
Kuna yoyote ana swali? Endelea.
Maswali yapo. Asante sana afisa misitu, kwa sababu hii dhana hii kwetu sisi naona kama ya kigeni.
Na
Sawa na unavyosema kwamba ina faida, hivyo faida hiyo tutaipata sisi faida gani?
asante. Faida zipo nyingi. Miongoni mwa faida kwamba tutakapotunza msitu, ndani ya msitu kuna magogo ambayo tunategemea kuvuna kwa uvunaji endelevu. Faida itapatikana, fedha zitapatikana, kwa hiyo jamii itanufaika na fedha hizo kupitia vijiji vyetu. Lakini pia faida ni rafiki, msitu ni rafiki wa jamii, kwamba ndani ya msitu unapotunza unahifadhi bayonoai pamoja na mvua. Mvua mara nyingi kwamba msitu unapokuwa mkubwa kwamba mvua zinanyesha kupitia misitu. Misitu inasaidia mvua kuwa kutufikia. Sasa kitendo hicho kwamba mvua kama itatufikia, maana yake mvua sisi tutakuwa na manufaa mbalimbali kupitia mvua. Tunaamini kabisa mvua, wote tukizungumza swala mvua tunajua kwamba inakuwa na faida gani kwetu. Lakini pia kwamba msitu unahifadhi wanyama. Kama wanyama watakuwa ndani ya msitu, maana yake tunaweza kupata masuala ya utalii, wakaja watu wakatalii, wakatoa fedha, sisi tukanufaika. Kwa hiyo hizo ni miongoni tu mwa faida ambazo zitapatikana kupitia msitu, lakini zipo faida nyingi zaidi.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Halidi Ali Ulala, ni mwanajamii wa Kisangi.
Na
Swali langu lipo kwamba kuhifadhi msitu maana kwamba sisi ni wakulima wa kijiji cha Kisangi. Je, katika kuhifadhi msitu tutakuwa na kazi mbadala ili kutuongezea kipato?
Sawa kabisa. Shughuli mbadala kwa sasa hivi tunasema kwamba zipo, kwa maana kwamba shughuli zetu kubwa sisi ni kilimo. Lakini tukitunza msitu, manake kwanza tutaingia kwenye matumizi bora ya ardhi ambayo itapelekea kwamba sisi kutunza sehemu ya uhifadhi, sehemu ya makazi na sehemu za wafugaji. Hii itatufanya kwamba sisi kwamba tusiathirike na swala la kilimo, kwamba kutakuwa na maeneo maalum ambayo sisi tunalima. Lakini pia kilimo chetu kitakuwa ni cha kitaalamu zaidi, si cha kuhamahama kama sasa kilivyo. Kwa hiyo serikali itahakikisha kwamba munapata pembejeo na munapewa utaalamu wa kuhakikisha kwamba tunalima vilimo mbalimbali. Vipo kilimo msitu ambacho unaweza ukalima mahali bila kuathiri msitu.
Kwa jina naitwa Toba Mkwanga. Hapa sasa hivi ninachowaomba wanakijiji wenzangu, tukubaliane na hili. Endapo pale tutaona kuna athari fulani kipo kinatuathiri, tuna haki ya kugaili kwa sababu msitu ni wetu na kijiji ni chetu.
Naam.
Asante Mheshimiwa Afisa Misitu.
Wanajamii wenzangu, wasiwasi wangu mimi, hichi kitendo cha kuja kuhifadhi, wanasema tuhifadhi misitu, mimi naona hili tatizo kubwa. Hii sasa hii tunaona wazi tunakuja kuibiwa hii misitu, na atafungwa mtu hapa wakati misitu hii ya kwetu. Sijui hali hii wenzangu mnaiweka wekaje hali hii?
Asante Mheshimiwa Misitu. Mimi nataka nimweke sawa mwanajamii mwenzangu. Mimi nasema kwamba tusiwe na wasiwasi, kwa sababu wanasema wenyewe kichungu chochote kuonjwa. Sisi tujaribu kwenye dhana hii tuingie. Unaona hapo kwamba tutaona kwamba hii hali ngumu, hata pakulima hatuna. Kwa hiyo mimi naona kwamba tukubaliane kwa pamoja hili jambo hili, tutunze misitu.
Sawa, nafikiri kwamba wote kwa pamoja tumekubaliana.
Ndio.
Na nafikiri kwamba tunaishauri serikali kwamba wakitoka hapa waandae kikao maalum ambacho kitahusisha jamii ambayo wataunda ile kamati ya mazingira. Kamati ya mazingira itafanya kazi bega kwa bega na mimi nitawasaidia kitaalamu zaidi kuhakikisha kwamba tunahifadhi msitu na mazingira kwa manufaa ya jamii.
Sawa.
Asanteni waheshimiwa wajumbe. Kisange oye!
Oye!
Tumeitana hapa kulingana na mazungumzo ya mheshimiwa wetu mtaalamu jinsi ya mambo yetu ya maliasili ya mazingira. Dhamira yetu kubwa hapa sasa hivi ni kuchagua wajumbe ambao watasimamia shughuli zetu za mazingira kijijini.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunachagua wajumbe wa mazingira ili kusudi waendeshe shughuli zetu za kitaalamu kwenye mambo yetu ya kijiji.
Toba Nkwanga.
Toba Nkwanga.
Ali Saidi Makeleketwa.
Sawa, Ali Saidi Makeleketwa. Sema.
Alidi Ulala.
Alidi Ulala. Sawa. Sasa Alidi Ulala, Toba Nkwanga na Ali Makeleketwa sasa inahitaji tukae ili tuweze kupanga rasimu ya shughuli za kisheria maalum ili iweze kutulinda katika shughuli zetu za utunzaji wa mazingira. Sawa wajumbe?
Sawa.
Kisange oye!
Oye!
Mazingira je?
Safi!
Tupange rasimu. Sheria inahitaji tuipange. Kwanza, mtu akikamatwa tufanye nini?
Mtu akikamatwa atoze faini ya shilingi 50,000.
Sawa.
Na vitu vyake alivyokutana navyo msituni vitaifishwe.
Sawa. Kisange oye!
Oye!
Mazingira
safi.
Safi.
Kwa hiyo tumeshapanga rasimu yetu hapa. Wajumbe, tunahitaji sisi mtu yeyote atakayeshikwa katika maeneo ya msitu wa kijiji anahitaji mali zake zikikamatwa zitaifishwe, na atakayezorotesha swala hili kijiji kifanye taratibu zile zinazotakizwa ili sheria ikamilike. Sheria ya leo ngumu sana leo. Hawa wahalifu wamefanya makosa leo, naona wamekimbia hawa leo.
Kwani hivyo doria ile ya wiki iliyopita ile walikuja wakina nani?
Walikuja kina Selemani Uledi, lakini waliwakurupusha tu wala kwa ipo akamata.
Sawa kabisa.
Lakini wanasema pale sehemu wameona ishara. Tukienda tena doria nyingine naona hawa watu wakosi. Kwa sababu wamefanya kazi hawajamaliza, walipoona tu wale na inaelekea walianza kuwasikia wakakimbia. Hata nahakikisha tukienda tena safari nyingine kwa watu wakosi na tukichelewa wataki kumaliza gogo.
Pale kwenye Mkongo pale kwenye pande za maji pale walifika wakina Selemani pale.
Pale hawakufika. Hawakufika, wale waliangusha miti mitatu upande ule ile, alafu matokeo yake tukawakurupusha wakaondoka zako.
Sasa mimi nakwambia ni hivi, unajua hizi doria hizi tumwambie katibu asiandike barua zile doria zingine za dharura, kwa sababu akiandika barua maana yake wanajua.
Sawa.
Na ndio maana mimi nimesema tukaenda pale hatuwakosi ila tukurupuke.
Sawa. Sasa kwa doria leo tumalize jamaa.
Haya, sasa turudi.
Tendeni pole pole huku. Unajua? Kuna sikia msumeno kimya sasa hivi. Kimya sasa hivi tuondokeni, tendeni kimya.
Mimi napita. Sasa wewe zunguka huko.
Chukua panga ile bwana, watu wenyewe wakali, wakali siku hizi kuwakuta.
Sasa usipige kelele kwanza.
Huyu hata sio mbovu sijui. Kazi yenyewe imeloga kishenzi leo. Hapa 80.
Hapo walikuwepo wameondoka.
Wamekaa.
Wameondoka sasa hivi hawa.
Umeona dalili gani?
Sasa kelele ni pangine la hoja mbali.
Njoo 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 muone. Unaona? Ndio. Unaona? Unaona twendeni. Sikilizeni. Huko.
Oho. Jamaa habari zenu?
Habari zenu.
Vipi?
Nyinyi nani amekupeni amri ya kufanya kazi hii hapa?
Bwana njaa tu kaka.
Meno.
Ngoja kwanza. Kuna mahali popote mlipoanza kufanya kazi?
Kaka njaa sasa
Pamoja na kuwa nje inahitaji utaratibu tu ukamilishe kwa sababu
njaa ina akili.
Jamani, sasa unasikia?
Hawa wanatia hoja, tuende nao ofisini.
Ndio kwanza tunaanza.
Hata Hebu tazameni kwanza, tazameni yenyewe hamkosi mnakuwa hamkosi kuwa mmeanza mara ya pili.
Tumalize.
Hii ni mara ya pili.
Tumalizane kabisa huku.
Sisi taratibu wetu sio nyinyi Sisi hatuna taratibu.
Hatuna taratibu huo sisi.
Twendeni kwenye ofisi ya utendaji ya
Kwanza kabla ya hivyo hawa wameshaanza kuangusha hawa.
Sisi tuacheni tufike huko.
Hebu shika.
Beba
Tumalizane kabisa.
Beba msumeno.
Beba msumeno huo.
Beba msumeno pesa.
Mbao ziko wapi?
Mbao ziko wapi? Tajeni mbao ziliko. Twendeni twendeni.
Mambo yote tutataongea lakini tuonyesheni mambo mbao zingine.
Huko kulingana na utaratibu huo. Haya twendeni.
Twende. Twende bana, sisi hizo. Jani, kila nani minjasi na kama tumbo bwana.
Hizi mbao zao hizi.
Kumbe hawa kazi wameanza muda mrefu sana hawa.
Sasa jamani, si tumalizane kabisa hapa.
Nini? Kitu gani?
Tuachieni zigo sisi tunataka Watoto watakufa njaa jamani.
Bwana, hebu oya kijana.
Beba mzigo.
Sikia, beba mzigo wako.
Jamani watoto mtatulia njaa nyumbani, sisi hapa ndo tushategemea.
Shika.
Tushakopa nini?
Mimi nakusaidia nini?
Tushakopa
Bebeni mbao.
Nakuwa mzigo twende twende twende.
Mwekee juu hapo.
Nitakuweka juu, mimi siwezi kufanya kazi hiyo.
Twendeni ofisini.
Yaani sisi tunatunza sisi nyinyi kazi yenu mnakula tu.
Jamani njaa.
Twendeni.
Jamani njaa jamani.
Twendeni twendeni twendeni. Ongoza huko.
Twende.
Fanya haraka, fanya haraka, tuondokeni ofisi ya serikali ya kijiji tukajue namna gani tunaweza kulia.
Fanyeni haraka bana wewe. Hauna nikuweke juu huku.
Mmepanga nyi wenyewe?
Kitu tumepanga wenyewe alafu taratibu mnakuja kufikia.
Mwingine huyo.
Mama. Nani kakupa amri ya kukata kuni bila taratibu maalum? Ni nani wewe kakupa amri jambo hili?
Tuweni kwanza, tua kwanza.
Oh, jamani sheria hadi kuni.
Taratibu zetu sisi, chochote kinachotaka kutumika kijijini lazima utoe kibali, uombe na utoe kibali na tufanye kwa taratibu tulizoziwekea wenyewe kwenye mkutano mkuu, na wewe ulikuwepo. Sasa kitu gani kimekufanya wewe upate amri ya kuchukua kitu peke yako?
Tulisema kuni.
Tukia nzigo mama,
tulisema kila kitu chochote kinachotumika Mazingira, mti mkavu na mazingira Utaratibu.
hadi mti mkavu una faida. tunapikia nini?
Mama we, mama.
Utaoja
Maswali yanaweza kufaa lakini hapa haisaidii maswali.
Shika kuni zako, beba kuni mama, tuenze tu.
Wewe kama mwanajamii
Hakuna. Ili neno hili Tunabebeshwa tu hapa faida.
Chukua nguo zako. Funga kuni zako
mama.
Hapa tunataka kuuana njaa.
Haya, shika shika mama.
Tunataka kuuana njaa. Kuna faida hapa?
Sasa
Tunapikia nini?
Huko sisi
Serikali
Uko kwa nani? Uko kwa nani?
Beba
Twende.
Ongoza huko.
Eti uko kwa Mungu.
Pita huku lama, kushoto, kulia, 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 pita kulia. Pita kushoto.
Haina faida.
Sangi oye.
Oye!
Mazingira je?
Safi!
Wajumbe mupo?
Tupo!
Nimesimama hapa, nashukuru waheshimiwa wajumbe kwa kupoteza muda wenu kuja hapa. Nafikiri nimewachukueni nyinyi wajumbe kwa taarifa fupi, wajumbe wa kamati ya serikali ya kijiji pamoja na wajumbe wa kamati ya mazingira. Mimi hapa katika ofisi yangu ya kijiji nimepata waraka kutoka kwa tajiri anakusudia kuja kununua magogo cubic mita 7 za mninga, 2 tondoo.
Dhamira yangu kubwa kukuiteni wajumbe, nyinyi wajumbe wa mazingira ndio mnaofahamu namna ya msitu wetu, nini kipo wapi na wapi kipo. Kwa hiyo uelewa wangu mimi ili niweze kumjibu vizuri kulingana na nyinyi mlivyo, lazima mnihakikishie miti hiyo inapatikana. Wajumbe wa mazingira, kazi kwenu. Asante.
Miti hiyo ipo Mheshimiwa Mwenyekiti, wala usio na wasiwasi, ipo ya kutosha.
Sawa. Sawa.
Lakini kuna mti mmoja huu wa kibinifuti anataka 7. 7 hautopatikana, atapata 6.
Sawa.
Mimi swali langu liko hivi, hamna masharti yoyote atakayopewa? Maana naona wenzangu wanasema tunaitikia tutapata. Hamna masharti yoyote.
Masharti yapo, yatapewa. Masharti yanatokana na nyinyi viongozi. Mimi kiongozi niliyoletewa barua, lakini hasa masharti inabidi tuyapange sisi wenyewe, nikiwepo mimi pamoja na nyinyi wajumbe.
Ataanza lini kuvuna na mwisho wake lini kuvuna huyo jamaa na huo mzigo anaohitaji?
Anahitaji kuvuna mara tu atakapopata majibu kutoka kwetu sisi.
Aha.
Hela ya kijiji kaacha.
Kila kitu kiko tayari. Hela ya kijiji na barua yake imefika na kibali inahitaji nyinyi mtoe wa mawazo, tutoe kibali cha kuvuna ili kusudi tuendeshe mapato ndani ya jamii yetu. Mazingira oye!
Oye!
Wajumbe oye!
Oye!
Mupo?
Tupo!
Kwa mpaka sasa hivi nasema tumekwisha mkubalia atapata kibu ni mita 6 za ujazo na atapata kibu mita zinazofuata zote alizozikusudia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kikao nimekifunga.
Mheshimiwa, magogo yako haya DM8 kwa nimekuita uyaone, kwa hizi ndo mali zako hizi.
Ndio. Haya magogo mazuri. Hiyo hamna shaka, mimi nimeyapokea na kutokea leo haichukui siku 2, yani gari itafika ili niweze kuyapeleka kiwandani.
Sawa, mimi nashukuru kwa hilo kwa sababu usichukue muda mrefu sana kwa sababu
Sawa. Haya magogo mazuri sana. Yaani kama miti hii inalimiwa.
Siku kazi ndio tunafanya, ndio maana yake ndio kutunza, maana tunapata faida.
Hamna shida, nitatafuta matajiri zaidi ili nitazidi kumleteeni hapa.
Huu urefu unasemaje? Futi 10.
Hapa unaelekea kwa sawa hii.
Sawa sawa? Okay.
Waraka wa kuja kuniuliza vizuri kama hivyo, mimi nafikiria majibu mtayapata bila matatizo, na hapa mlipofika ndipo mahali pake. Nasema hivi 10% imefika, lakini kwa bahati nzuri leo mtaalamu wetu sisi wa kutuzungumzia habari hizi tunaye hapa hapa. 10% sisi tumefika, zimekwisha fika kijijini na mtaalamu. Karibu mheshimiwa, hebu tuwape majibu kamili wajumbe.
Asante. Waheshimiwa wanakijiji, kwa bahati nzuri leo ndo nimefika hapa, nafikisha ile 10% ya mapato ambayo tumevuna katika msitu wetu, na nyinyi ndo mnafika. Utaratibu upo kama ufuatavyo. Magogo tumevuna mita za ujazo 8. Kila mita moja ya ujazo thamani yake ni shilingi 204,000. Thamani ya magogo yote itakuwa ni shilingi 1,632,000. Utaratibu wa serikali kwamba kati ya mapato haya yote kijiji wanapata 10% tu, ni sawa na shilingi 163,200.
What? Oh, 100,000.
Hizo 163,200 hizo ndizo mkabidhi Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ajili ya kijiji chenu.
Laki ngapi? Hizo zilizobakia sijui milioni 980 zimeenda upande upi?
Hizi fedha zote ni mali ya halmashauri ya kijiji na asilimia chache zinakwenda serikali kuu.
Je, ile 10% 80 hizo ambazo zimebakia huku kijiji kama kijiji sisi tunaweza tukapata manufaa gani? Mheshimiwa na mtaalamu tuelezee vizuri, maana hapa ushaanza kutuchanganya.
Nataka tuchanganya kweli?
Nafikiri kwamba fedha 10% ambazo mnapanga nyinyi wenyewe jinsi gani mtatumia na 90% zilizobaki ni mali ya serikali. Kwa hiyo nyinyi tegemeeni huduma za jamii tu kutoka katika serikali kama barabara,
Hapana.
Sasa sisi tunanufaika nini na sisi kupata 10%?
zahanati na vitu vingine.
Hakuna manufaa yoyote, na sisi ndo tuko pembezoni ya misitu.
Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, misitu tunaimiliki sisi, tunapata 162,500.
Mwenyekiti.
Tunazunguka msitu wote, tunazunguka mapolini, tunakoswa na nyoka, viatu vyenyewe ndo tumpata juzi tu.
Kwa kuongeza hilo mjumbe, mwenyekiti, sasa tunadanganyana kwa sababu tulivyokubaliana mara kwanza tulivyokuja kuhamasishwa na mambo yanakuja kutokea tofauti.
Tulisema tutapata manufaa, manufaa yenyewe ndio kupata 10.5% kasoro 5.
Manufaa mengi. Sasa manufaa sisi 100,000 kwani kijiji kitafanyia nini 100,000? Tuna mambo chungu nzima.
Nimesema hivi, utaratibu wa serikali wa halmashauri uliofanya ndo huo, ndo halali ambao sisi tumekubali.
Hapa faida hakuna.
Sasa zaidi hapo mimi la
Faida hapa.
Sasa wewe kama
kufanya lingine sina.
Faida hakuna.
mkuu unaona ina manufaa kama
Hapa faida hakuna.
Haya.
jambo hilo?
Hapa faida hakuna.
Eh?
Sasa sababu ya kutunza msitu sasa hakuna.
Sasa mheshimiwa, nini angalia kinachofanyika eh? Nyumba tuna nanai, hakuna dirisha, juu wazi, tuna misitu, tuna kila kitu.
Mimi ndo maana nilikataa. Alipokuja afisa misitu nilimwambia, mimi nilisema misitu hii hawa wanaokuja sisi hawa wanakuja kutudhulumu.
Mwenyekiti akasema, oh, sisi jambo hili kwetu lina manufaa, matokeo yake tunakuja kukaa ndani mbovu, tukitaka mlango mtu ukakata unakamatwa, unataka ukate dirisha upati, ukakate nyasi, majanga matupu. Sasa tufanyaje sisi wanajamii ili mradi tuwe huru, tuweze kupata maendeleo katika nyumba zetu eh? Tufanyaje jamani?
Hadi kuni tunakamatwa, hadi kuni.
Hadi kuni mtu unakamatwa. Sasa mheshimiwa, labda tulilie wapi kilio chetu tuweze kusaidiwa jamani? Angalia hali hii eh? Kamba za wenyewe hazipatikani, tunazozipata zinaliwa uchwa. Si majanga haya jamani?
Hapa sababu ya kutunza msitu hakuna. Chukue msitu wetu.
Hata sababu ya kutunza msitu hakuna, tunaoneka sisi hatuna akili. Wazazi
Yaani nakwambia nchi bana, nchi sijui imeuzwa, kuna matatizo matupu. Basi huu nakwambia unauona watakuja kuchukua huu. Sisi tutabaki na hali hii iliyokuwepo, hali hii ngumu hiyo. Hali unafikiri eti juzi anasema eti kuna hela. Hela kuna hela kweli inatakuwa kuna hela gani? Utasema hela asilimia 500%.
Miti kama hii alafu tunakuwa maskini kweli?
Sijui kitu gani. Sasa unafikiria hali hii jamani, sisi tutaishi vipi nchi hii?
Miti tunayo
Eh? Haya matatizo matupu, nyumba hii ukigusa
kila kitu.
Wewe ndio uliosema pa mkutano tuhifadhi tu, tuwakubali tu.
huku inaporomoka.
Wewe ndio uliosema, mimi nilikataa.
Mimi nilisema kitu.
Jamani, jana mimi katika pitapita zangu kijijini hapa nikakuta kundi la watu linajadiliana kuhusu mambo ya mapato katika msitu, 10% tulizopata ndogo hivi na hivi, maneno kadha kiza unusu nilikuwa nayasikia. Hivi nyinyi wenzangu, jinsi mnavyofahamu, wakizungumzia msitu gani? Msitu wetu wa kijiji, msitu wa wazi, hasa nini kilikuwepo? Labda wenzangu mnalo kidogo ndio mtanihadithi.
Sawa. Swali lako zuri sana. Kwa mimi uelewa wangu au kwa masikitiko ya jana ambayo uliyasikia bwana wewe, moja kwa moja hatukulenga msitu wa kijiji. Msitu wa kijiji ambao tumeutunza, mtu wa Kisange aweze akauongelea kuona hauna faida, kwa sababu tushaanza kupata faida chungu mzima.
Sawa.
Tumepata hela, tumevuna magogo, tumepata hela, tumejengea nyumba ya mganga ile, tumepata hela, tumesaidia mambo ya zahanati pale, baadhi ya vifaa. Kwa hiyo sisi kuhusu masuala ya nani msitu wa kijiji hatuwezi kuongea kusema hauna faida.
Sawa sawa.
Msitu ambao tumelalamika jana ni msitu ambao upo wazi, kwamba ukianza kuangalia kwenye matunzo yani tunavyotunza msitu sawa na msitu wa kijiji na msitu uliokopo wazi tunautunza vile vile. Matokeo yake mapato ya msitu wa wazi ni machache sana, tunapata 10% wakati watu tunakaa hatuwezi kukata kuni, tunakamatwa, hatukati fito kujengea majumba yetu, wala hatupasui mbao kwa ajili ya kutengeneza madirisha ya majumba yetu. Tunakaa kwenye majumba mabovu, tunasema msitu tunautunza. Matokeo yake tukishapata kipato kile yanakupa kijijini hela inayoingia kidogo. Kwa hiyo tunachokisema kwamba kama kutakuwa na uwezekano basi hata huu msitu ambao upo wazi na sisi inabidi tuutunze wenyewe kama tunavyotunza wengine.
Ya, mimi nafikiri ninalo kitu cha kusema kwamba halmashauri ukishauri kwa sasa hivi kwamba misitu yote iwe mali ya kijiji, kitu ambacho wao hawatakubali kwa sababu wana mapato ambao wanapata kupitia kwenye misitu hii ya kuendeshea shughuli zao. Kwa hiyo kama vijiji watavipa ruhusa kwamba wamiliki misitu yote, wao hawatakuwa na mapato. Mimi sifikirii kama hili jambo la kumiliki jamii msitu mzima wanakijiji halmashauri kulikubali si rahisi.
Sasa nasema mwana jamii mwenzangu, hilo mimi naona tusiofu. Mbona mwanzo tumepata?
Sawa. Sasa mimi nimekifikiri kitu cha msingi hapa kimoja. Tujaribu kuwaomba watu wa halmashauri watuongezee asilimia.
Tupate 40% na wao wachukue 60%, sisi tukiwa kama wamiliki mkuu wa msitu wenyewe, kwa sababu sisi ndo tunaolengwa na maovu mengi yanayotokea ndani ya msitu.
Sawa
sawa.
Hilo sawa. Tunza misitu yetu nayo itutunze, hiyo ni kauli mbiu ya Tanzania.
Tutunze misitu yetu nayo itutunze, hiyo ni kauli mbiu ya Tanzania.
Tutunze misitu yetu nayo itutunze, hiyo ni kauli mbiu ya Tanzania.
Tutunze misitu yetu nayo itutunze, hiyo ni kauli mbiu ya Tanzania.
Miaka iliyopita elimu ilikuwa duni, mambo yakawa holela, sala tulipata.
Tutunze misitu yetu nayo itutunze, hiyo ni kauli mbiu ya Tanzania.
Miaka iliyopita elimu ilikuwa duni, mambo yakawa holela, sala tukapata.
Tutunze misitu yetu nayo itutunze, hiyo ni kauli mbiu ya Tanzania.
Miti ikakatwa ovyo, watu wakachana mbao, magogo ya mpanga panga, malori kwa malori.
Tutunze misitu yetu nayo itutunze, hiyo ni kauli mbiu ya Tanzania.
Miti ilikatwa ovyo, watu wakachana mbao, magogo ya mpanga panga, malori kwa malori.
Tutunze misitu yetu nayo itutunze, hiyo ni kauli mbiu ya Tanzania.
Tutunze misitu yetu nayo itutunze, hiyo ni kauli mbiu ya Tanzania.
Tutunze misitu yetu nayo itutunze, hiyo ni kauli mbiu ya Tanzania.
Tunze misitu yetu nayo itutunze, hiyo ni kauli mbiu ya Tanzania.
Tutunze misitu yetu nayo itutunze, hiyo ni kauli mbiu ya Tanzania.
Tutunze misitu yetu nayo itutunze, hiyo ni kauli mbiu ya Tanzania.
Tutunze misitu yetu nayo itutunze, hiyo ni kauli mbiu ya Tanzania.
Miaka iliyopita elimu ilikuwa duni, mambo yakawa holela, sala tulipata.
Tutunze misitu yetu nayo itutunze, hiyo ni kauli mbiu ya Tanzania.